Kapiga leno parade. Mtalipeleka mpaka Jangwani?
Boti nne. Alafu Bakhresa anatupa ndege mbili zile ndogo za kwake. Zinakaa juu zile zinafanyaje?
Shwa!
Ziko juu zinakuja kulinda kombe la Afrika Mashariki, kombe la shirikisho barani.
Kama zile za jeshi zile na. Mkitua hapo bandarini mnaanzia
Tukitua bandarini tunafunga barabara. Tunafunga Isamora.
ratiba ya parade hiyo sasa hiyo.
Tukifunga Isamora tunateremka mpaka chini kule, tunafunga ile Azikiwe. Tunapiga pale na uhio, hapa kati ya tembei mtu tunamwagika sisi tu.
Kombe mnaliweka hapo.
Tanzania hakuna kama Simba.
Jangwani pale mtapita.
Hatupiti kule kombe letu kule tukalitia uchafu we vipi bana?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Historia. Shida ni historia. Kwenye football watu hawataki kuifuatilia historia. Sisi Zanzibar ni nyumbani. Na sisi Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe japokuwa sio la shirikisho barani Afrika. Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati. Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida ni historia. 91 92 golini Mohamed Mwameja hiyo. Kasongo Asmani. Tunachukua ubingwa wa Afrika Mashariki.
Nyakati zimepita Kisugu.
Ni historia.
Nyakati zimepita lakini
Kwa hiyo nataka tukwambie mechi ya kesho. Lakini pia Zanzibar Simba tumeandika historia ambayo wengi hawaizungumzi.
historia hii.
Tuna qualify kwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika, tumequalify kutoka Zanzibar. Stellenbosch anakufa moja.
Magoli mangapi? Moja.
Stellenbosch anafanyaje? Anakufa. Wakati tunakwenda kucheza na Stellenbosch, target yetu ni kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ilikuwa target sio kutafuta magoli. Kwa sababu tulijua timu inapokwenda kwenda kufaulu, maana yake kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, magoli hatutasaidia tena. Lakini tunakwenda kucheza finali ambayo Simba tunalazimika kupata magoli, tunakwenda kuyapata Zanzibar.
Moja viwanja vigumu sana vile viwanja.
Watu wanaodanganya watu.
Kisugu una historia lakini tunakumbuka.
Watu wanaodanganya watu. Lakini kwa sababu mmekuja kwa mtaalamu ambaye najua, nitawaambia kupitia ninyi watazamaji wenu watakwenda kuelewa. Simba Zanzibar nyumbani. Asili ya Simba, na Simba imeasisiwa Zanzibar. Ndio.
Asili ya Simba ni Zanzibar tena?
Yes. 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 Muulizeni mzee yote anajua. 1971 Mheshimiwa Abedi Amani Karume anakuja pale Msimbazi.
Kuwasaidia.
Wakati anakuja anakuta jengo la Simba limeshakamilika. Anawaambia kuanzia sasa na kusaidieni, mununue madirisha na milango. Lakini ombi langu kwangu, haya majina ya kigeni muachane nayo. Sisi tunamwambia mzee tuko tayari kuachana na haya majina. Tujiite jina gani? Anasema kuanzia leo nyinyi mnaitwa Simba Sports.
Kumbe asili ya
Mavara njoo. Waambie kama mtu anabisha maiki zipo aje, tuweke mdaharo.
Sasa mbona mlikuwa mnaogopa?
Nani alikuwa anaogopa?
Si nyinyi.
Sisi tulikuwa hatuogopi, isipokuwa sisi tulikuwa tunawakumbusha kanuni waliotengeneza kanuni.
Maki mmelia sana mechi hiyo kwa Mkapa, hiyo kwa Mkapa.
Mavara mnatusemea. Sisi kazi yetu tulikuwa tunawakumbusha watengeneza kanuni walizozitengeneza.
Ninyi ndio mlikuwa mnaongea. Kanuni gani sasa ambao mlikuwa mnaongea?
Tulikuwa tunawapeleka kwenye kanuni ya 83, tulikuwa tunawapeleka kanuni kwenye 106.
Kanuni ya wapi?
Hawakubisha hilo.
Ya FIFA, ya CAF, ya TFF.
Ya kafu.
Inasema.
Hapa tunaongelea kafu juu.
Inasemaje? Sawa. Tuachane na TFF.
Wao walikuwa wanasema kanuni yao hivyo, kasomeni.
Inasemaje hiyo kanuni?
Moja, ili fainali ichezeke, sifa ya kiwanja kinachochezewa fainali isipungue mashabiki 30,000. Nendeni mkasome, sio sisi. Ndio?
Sawa.
Na ukirudi ya 83 inasema kuna aina nne ya viwanja, kuna grade 1, grade 2, grade 3 na grade 4. Ukienda kwenye kanuni na utaratibu zao walizoziweka, kwa Mkapa ni grade 2.
Sio mlikuwa mnapambania kwa sababu ya Kisugu?
No, hizi ni kanuni, ngoja nikwambie, hizi kanuni, hizi ni kanuni.
Sawa.
Kanuni zimewekwa ili kuvunjwa, kanuni zimewekwa ili zifuatwe.
Kisugu tunaenda taratibu sasa.
Wao wakatubania, kenda kutubana kwenye kanuni moja ndogo sana. Simba tukanyosha mikono tukakubali. Wao walitukaba kwenye katiba.
Kinyonge.
Ukisoma katiba ya Simba, ukisoma katiba ya Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF, maana yake hizi katiba zote za Simba pamoja na TFF hazijakamilika. Ukienda kwenye katiba iliyokamilika unakuta katiba nani? Ya CAF. Lakini hata katiba ya CAF nayo haijakamilika. Ukitaka ukamilifu wa katiba nenda kwenye katiba ya FIFA.
Wewe nisikize vizuri Sanga, utakapokuja hapa kuweni sawa sawa.
Kisugu.
Ile katiba inasema shirikisho linapokwenda kuamua na kutoa maagizo, maana yake vilabu na mashirikisho mengine yanatakiwa wafanyeje? Wafuate. Sisi tumefuata hizo katiba na tumekubali tunakwenda Zanzibar kucheza mechi. Na ukiwaona waambie sisi majina yetu tunaitwa tunacheza, wao majina yao wanaitwa hatuchezi.
Akina
Na wewe umo.
mimi simo. Kisugu. Moja ya vitu ambavyo mlikuwa mnalalamikia, kwanza pale uwanja wa Mkapa mmekuwa mkifanya historia ya mapinduzi makubwa sana, mshafanya comeback za kibabe sana. Kwa kumbukumbu zangu, uwanja ule wa Amani hamjawahi kufanya comeback kubwa, ushindi wenu ni moja, mmejitahidi sana. Ukiangalia mechi za Muungano, hata mechi za kimataifa vile. Hauoni ndio sababu ambayo ilikuwa inawatolea confidence, kukosa confidence uwanja wa Amani?
Mavara, kuna ligi ya Muungano,
Ambao Yanga alikuwa mabingwa msimu.
kuna Mapinduzi, kuna Mapinduzi na kuna international game, kwa maana kwamba kwenda kuzungumzia mechi za shiriki Mapinduzi, international game nimesema mechi za kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Inahitaji Kisugu, inahitaji? Inahitaji Kisugu? Sawa.
Hii tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria, hii tunakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi, hii tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Ni mechi nyingine tofauti Mavara. Sisi tumetoka kwenye mechi tunasema tunakwenda kupigana vita baridi ambayo tunahitaji kwenda kushinda.
Vita baridi na Waarabu.
Na hii vita hatutacheka na mjomba. Hii vita hatutamsalimia shangazi. Hii vita hatujajua kama huyu ndio baba mzazi. Wala vita hii hatupi nafasi ya kujua mama mzazi. Ukijichanganya tunakuchanganya, ukituzingua tunakuzingua.
Huu ujumbe unawapa nani? Huyo mjomba na shangazi unawapa nani?
Nimesema sisi tunacheza, ujumbe kwa wale hawachezi.
Kwa upande wa pili.
Hatutacheka na mtu. Mavara,
Wanahusikaje Kisugu?
tumegawa vitu viwili, kuna ubaya na kuna ubwela.
Hapo kuna ubwela.
Ubaya umetangulia Zanzibar, sisi wa Dar es Salaam tunakwenda na ubwela, tunakwenda kujumlisha.
Sasa Kisugu, wanahusikaje wale?
Tulia Mavara wewe, tulia kwanza, ngoja nipite hapa, ngoja nipite hapa.
Wapi unataka kupita Kisugu? Wale wanahusikaje?
Zanzibar umetangulia ubaya. Mzee Jabu Hamisi ambia mwanangu, zungumza, sisi tupo. Wazee wa Bumbwini wamwambia Kisugu ongea, si tupo. Wazee wa Kikwajuni wamesema Kisugu sema, si tupo. Na wakaniuliza mwanangu na mwanetu unakuja lini? Nikamwambia mimi nakuja Jumamosi. Akaniambia hapana, njoo Ijumaa.
Wale wazee ambao mmekuja nao kwenye dabi Kisugu. Kisugu.
Wakati nawaambia Mavara njoo Ijumaa, nikamwambia unakuja Ijumaa, nikamwambia mimi natakuja Jumamosi, akamwambia njoo Ijumaa, nikamwambia mipango haiko sawa sawa. Jabu Hamisi akasema mimi nalimaliza hilo.
Kisugu. Wale ni wale wazee ambao mmekuja nao kwenye dabi.
Ndio hao,
Na mbuzi mmepakiza.
sio mbuzi. Tunabeba mbuzi, tutabeba kondoo, tutabeba kuku, tutabeba paka. Na bahati nzuri kuna mtu mmoja ameagiza kifaa kimoja kinaitwa kinyonga.
Mnaweka kimeongezeka.
Kimeongezeka.
Yaani unajua kuna muda mwingine kuna ule msemo sijui sahihi kutajwa kwenye vyombo vya habari au sio sahihi, ule msemo mmoja mgumu sana.
Sasa si mtakodi ile meli kubwa. Unahitaji?
Wanasema sijui mficha nini anafanyaje azai.
Hiyo sema tu si ipo.
Sisi tunasema moja ya kusema kwetu hatuendi Zanzibar sisi kutalii, na nimewaambia ubaya umetangulia, ubwela tunaubeba watu wa Dar es Salaam. Ukikaa huku ubaya ubwela, maana yake unasoma nini? Ubaya ubwela tunaupeleka Zanzibar. Kama kuloga tutakwenda kuloga Zanzibar, kama kuchinja tutakwenda kuchinja Zanzibar. Hatutacheka na paka yoyote, tunahitaji ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, kwa kauli hiyo ni kama mna maadui tayari. Mmeshagundua kama mna maadui. Si mechi inachezeshwa kwenye dakika 90.
Unakosa wapi adui?
Maadui anatoka wapi Kisugu?
Mungu ndo ameumba dunia kwenye system hiyo, adui lazima awepo. Nendeni mkasome kitabu cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Adui yake alikuwa nani? Firauni. Hivyo Isa ibn Maryam, kwa maana Yesu alitungikwa msalabani, maadui alikuwa hana. Walomtungika nani maadui?
Upo vizuri mpaka kwenye Biblia sasa umeingia. Umeingia ndani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamhamisha, anamwambia toka Maka nenda Madina kwa sababu ya maadui. Maadui sisi tunao, na maadui zetu hawa hatuchezi, hawa hatuchezi.
Akina nani? Kwa maana yangu.
Hawa hatuchezi. Ndio maadui zetu. Na tunawaambia katika hili wasisoge, wakijaribu watakufa.
Kumbe wamo.
Kisugu.
Wamo wametia nia.
Wametia nia kabisa kumbe.
Taarifa kwa umma. Usije na jezi yako rangi ya njano wala kijani.
He?
Taarifa
Kwa umma.
kwamba
Tusije kuonana wabaya. Hii mechi ya kwetu inatuhusu sisi. Ukija kutuzingua tunakuzingua. Usije na jezi yako utaumbuka. Usije.
Wewe umejuaje kama maadui Kisugu?
kama nakuja kusapoti harakati,
Hatutaki. Wenyewe tunatosha support.
Kwa swala la uzalendo hamna hapo Kisugu. Ni kama unawakataa, unawakataa.
Hatutaki. Mbona mnatulazimisha?
Mechi ya kimataifa Kisugu.
Uzalendo wa nini?
Mmebaki peke yenu.
Uzalendo utabaki huku. Kule kuna ubaya na ubwela.
Kwa angekuwa kwa Mkapa mngewakaribisha.
kwani mna hofu nao?
Mzee wangu Juma Jabu, mzee Jabu yule timu moja makini sana. Na Mavara lazima niwaambie, lazima tuwe serious sana. Kuna vitu viwili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kuna Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye rais wake Ali Hussein Mwinyi. Ni jambo la aibu mbele ya marais wawili alafu kombe likaondoka Tanzania.
Nitakurudia hiyo kauli Kisugu, hatujakuelewa. Kwamba kuna rais mama yetu Mama Samia.
Nimesema kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema kuna rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Leo hii kama tuna marais wawili wanatoa sapoti juu ya timu yao ambayo iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni aibu kombe kuondoka mbele ya marais wawili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, si unajua kuna goli mbili zile mlifunga. Au bado unakuwa si zile mbili?
Dawa deni kufanyaje?
Baadaye ni kulipa, kuna madeni mengine hayalipiki Kisugu.
Tunakwenda kulipa. Mavara unatusemea.
Madeni mengine mazito.
Mavara unatusemea.
Ile ni finali.
Dawa deni tunakwenda kulipa.
Kisugu, wewe ulienda Morocco.
Yes.
Uliona mwenyewe na nilikuona vibe ambayo performance ya Berkane. Top top team size kwa Morocco ile.
Ni moja ya timu nzuri.
Jeuri mnaitoa wapi ya kuwatoa Berkane?
Ni moja ya timu nzuri. Ni moja ambayo timu imeonyesha ushindani mkubwa hususan kwa sasa kwenye bara la Afrika, lakini pia hata ligi ya Morocco imeonyesha ushindani mzuri. Lakini sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. Na ndio maana kuna kale kamsemo wanasema wanashinda lakini hawana.
Uzuri unatoka wapi Kisugu?
Furaha.
Nionyeshe clip moja ya Mwarabu mpira kwisha, anashangilia kwa kuona namna ambavyo Simba tumefunga goli mbili. Wanajua wanakuja kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanajua rais wao anapenda michezo. Wanajua rais wao anasapoti timu zake za ndani, na wanajua rais wao ndio alotoa ndege zaidi ya watu 200 na something. Tumetua pale wapi? Jadid.
Panaitwaje Kisugu? Kisugu.
Kisugu
Malipo ya wachezaji wa Simba ni kumlipa mama kombe. Niwaambie kupitia ninyi, wachezaji wa Simba wana dhamana kubwa Mavara. Wana dhamana ya nchi kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Wana dhamana ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia hawa wamebeba mioyo ya wanasimba. Wachague, wanasema ili neno nitaendelea kulisema. Aidha wanaweza kuwapa furaha wanasimba au wachague kuwapa mauzi na kero wanasimba. Wao ndio maamuzi katika haya.
Kisugu. Wenzenu msimu ambao wamecheza finali walitolewa kwa kanuni. Yaani magoli sawa, ni kanuni tu ya magoli ya ugenini. Nyinyi mtafikia angalau hiyo rekodi. Uliona ile finali Kisugu?
Sikutegemea Mavara, sikutegemea Mavara ungeniuliza swali kama hilo.
Alafu kupongeza kabisa.
Unajua mmoja katika wanahabari ambao mimi naamini wana uwezo mkubwa sana Mavara. Mavara, sisi tunakwenda kuchukua kombe. Usitufananishe na watu ambao waliochukua medali.
Eh?
Tunakwenda kuchukua kombe Mavara. Niko hapa.
Tusikufananisha na watu ambao wamechukua medali.
Niko hapa
Yalikuwa pia mafanikio Kisugu.
maeneo ya Mkuruma kwenye ofisi yetu ya Misekwa Caring Forwarding. Ni watu ambao tunashughulika na mambo ya agent, mambo ya caring, ni watu ambao tunashughulika mambo ya export, tunashughulika na import na mambo mengine yote yanahusiana na mambo caring. Walete ofisini kwangu, tunakwenda kuchukua ubingwa. Hatuwezi kwenda Ikulu sisi kupeleka medali. Rais anatoa ndege tupeleke medali. Rais anatoa ndege tunampelekea kombe.
Kisugu, Watanzania hawajakuelewa.
Wewe ndio hujaelewa, lakini wana Simba wamenielewa, tunakwenda kuchukua kombe Zanzibar.
Ah, Zanzibar pale.
Yes, yes. Amani Stadium tunakwenda kuchukua kombe. Wana Simba wasiwe na hofu. Wasiwe na mashaka. Walivie, walirelax katika mioyo yao. Kilichotakiwa wao ni wabaki kwenye dua na sala, waipambanie timu yao.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mungu aliumba mbingu na ardhi yupo. Aliyeumba walioona na wasioona yupo. Wanaotembea wasiotembea yupo. Tutanyanyua mikono yetu saa 8 ya usiku, tutapeleka maombi yetu kwake. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atayakubali.
Ndugu zenu wanavyowacheka unajisikia?
Hatuna ndugu sisi Simba.
Wapo pia hao ambao umewataja wale.
Nani aungo lotoboka?
Sijajua.
Kina Dosa hao.
Akina Dosa, akina Godianga, akina Mwalimu wanawachekeni sana. Kwa sababu wanasema pale kwa Mkapa ndio ilikuwa nguvu yenu, uwanja ambao mnafanya mambo yenu, mtu anachanganyikiwa pale.
Na wamefurahi nyinyi kwenda Zanzibar.
Mmeenda mji wa mashehe ule Kisugu.
Moja, lazima wafurahi na wana haki ya kufurahi. Moja, wanajua kwamba tumepeleka moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mashindano. Na moja, tumeona kwamba Wazanzibari pia wana haki ya msingi kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia tumepeleka kwenye nchi nini? Kwenye uchumi wa blue. Wacha wafurahie. Wache. Na nikupe siri tu. Nikupe siri.
Tupe siri bana Kisugu.
Kombe pa break ya kwanza tunapeleka Ikulu ya Zanzibar. Siku ile ile, siku ile ile.
Mnaanzia Zanzibar.
Saa 4 usiku mzee anaita vijana anapiga nao mchele. Kesho yake asubuhi bilionea Mwafrika, bilionea mzalendo wa Tanzania Bakhresa, wakiongozwa na Jemedari Yusuf Bakhresa, anatupa boti 4. Ndio kwa mara ya kwanza boti 4 zinaambatana kwa mstari mmoja kuja na kombe letu Tanzania bara.
Inamaanisha kutakuwa na paredi la maji hilo.
Yes.
Mnapiga
Yusuf yupo. Yusuf Bakhresa asili yake naijua ni Simba mwenzetu. Mzee SSB kwa mara ya kwanza 82 alikuwa anatufadhili Simba Sports. Atashindwa kutupa boti 4.
mkapiga lenu paredi. Mtalipeleka mpaka Jangwani.
Boti 4. Alafu Bakhresa anatupa ndege mbili zile ndogo za kwake. Zinakaa juu zile zinafanyaje?
Shwa.
Ziko juu zinakuja kulinda kombe la Afrika Mashariki, kombe la shirikisho barani.
Kama zile za jeshi zile za. Mkitua hapo bandarini mnaanzia
Tukitua bandarini tunafunga barabara. Tunafunga Isamora.
ratiba ya paredi hiyo sasa hiyo.
Tukifunga Isamora tunateremka mpaka chini kule, tunafunga ile Azikiwe. Tunapiga pale na uhio, hapa kati ya tembei mtu tunamwagika sisi tu.
Kombe mnaliweka hapo.
Tanzania hakuna kama Simba.
Jangwani pale mtapita.
Hatupiti kule kombe letu kule tukalitia uchafu. We vipi bana? We Mavala vipi? We kombe sisi tulipeleke Jangwani tukatia uchafu kule mchafukoge.
Ndugu zenu wana ofisi nyinyi.
Hatuna ndugu bwana wewe.
Wana ofisi wale.
Ofisi wapi? Tajiri kaja juu anauza wachezaji wake.
Ofisi.
Acha hayo bwana. Tajiri kaamua kuuza wachezaji wake.
Wapi hao?
Tajiri.
Mmoja akatambulishwa leo tayari. Na tajiri mipango yake ishakamilika, anaondoka. Kuna mambo yake anakwenda kufanya, wachezaji wake anauza mapema.
Unamaanisha engineer?
Bado mwingine.
Engineer au JSM au nani? Kisugu, tupe hiyo kodi, imefichwa fichwa sana.
Mbona kodi yako ngumu sana kuifichua?
Ni engineer au JSM?
We kalinjombwe, kalinjombwe, kagulusa ninga, kanjombwe, kagulusa ninga. We kagulusa ninga, anauza.
Tajiri nani?
Wallahi tajiri anauza wachezaji wake. Na ndio maana mpaka leo Aziz Ki kaondoka. Mtafute mwana Yanga wote kishata mtaa. Aidha Godi Yanga ule Semanile mwalimu. Kama anajua thamani ya Aziz Ki alouziwa, mimi nakupa milioni.
Kwamba
Mchezaji kauziwa ofisini. Samola, floor ya 14.
sio Jangwani.
Subutu.
Kwa pesa ndefu lakini.
Na mwingine kashachukua hela. Nipeni wiki tatu kama kutangaza, mwingine njoo nipige bakola za kulala. Wako sita wale, tajiri anauza wachezaji wake wote.
Nani engineer huyo sasa? Engineer.
Usite engineer anasema mheshimiwa.
Mheshimiwa. Kisugu unatupandishia kodi. Unatupandishia kodi Kisugu. Watu wale. Kisugu, mpira si biashara lakini wameuza kwa pesa ndefu.
Sawa, nani anafaidika?
Yanga.
Tunakubali kwamba mpira ni biashara. Kama Yanga wanakwenda kufaidika, wewe si mwandishi, unapekua sana kuliko mimi. Aziz Ki kauzwa bei gani? Taja uchukue 20,000.
Bado sijafanya upembuzi.
Na ufanyi mpaka dunia ishe na uwezi kupata.
Ila wewe umepata.
Sila kachukua mwenyewe tajiri.
Bilioni 1.8 zinasemwa hizo za kikachero.
Nani kauzwa bilioni moja? Wewe subutu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo maana mpunga hujaingia club.
Tajiri kachukua zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo klabu haijafaidika.
Mpaka kwenye akaunti unaingia mimi naijua. Imeanzia na 0 tu. Na imemalizia na 17.
Kisugu bana. Kisugu.
Akaunti imeanzia na 0 2, yani 0 2. Imemalizia na 17 hiyo akaunti.
Wewe jasusi wewe.
Kwamba hela imeingia kwenye mfuko wa tajiri.
Mavala.
Katoi kama ukutoa usije tena. 0217 mwisho account number ile.
Nitaenda kuichunguza Kisugu hiyo. Kisugu, kwa maana hiyo kwamba klabu haifaidiki, tajiri atajipigia.
Huwezi klabu kufaidika. Na lazima tufike mahara mifumo ya vilabu vyetu hivi lazima tuibadilishe.
Sasa tajiri Kisugu.
Moja mavara kuibadilisha, lazima hizi timu ziwe zinakwenda na kufaidika katika hizi timu. Pindi wachezaji wa mastaa wanavyozichezea katika hizi timu, mwisho wa siku akiamua kuondoka, basi klabu nazo ziwe zinafaidika. Lakini kwa bahati mbaya klabu hazifaidiki. Mzali tajiri kachukua, mheshimiwa akachukua mzigo wake, basi kikubwa tumtake heri.
Kisugu, tunamaliza maliza sasa. Pale tajiri akitoka, unadhani nani anafaa kuchukua ile mkoba?
Ako mlolongoleo hakuna. Unajua iko hivi, kuna muda mwingine mazingira ya maisha ya mtoto wako unatengeneza wewe baba.
Ataacha vioo vyake.
Ili kwamba baba ukiwepo haupo, mtoto hawezi kuoperate, maisha afanyaje? Yaende.
Kwa hiyo Kisugu, kwa maana hiyo engineer akitoka kutakuwa kuna anguko pale Yanga.
Ah, kubwa. Kubwa.
Unavyoona wewe kutakuwa kuna anguko.
Kubwa shekhe.
Si wako pale wa kurithi bwana Kisugu bwana.
Kubwa. Sasa baya zaidi, Godi atakimbilia wapi? Godi atakimbilia wapi?
Sasa anakuwa influencer.
Kaivo atakimbilia wapi?
Na mwalimu wanamwaga.
Wanabwagwa wale. Ah, ndio mdada Jessica ndo mwita nani?
Bado wanakuwa influencer.
Jessica ndo mwita nani?
Jessy Manji.
Wote kwa wale watu wa kula kichwa. Ngoma narudi pale Makame, ngoma narudi Daudi Yanga, ndo mtu wao anarudi. Ah, sasa waambie wafanye mipango mapema wakatafute maisha mengine, ngoma ishakataa.
Kumbe kulikuwa kuna usaliti kumbe.
Asante sana na washukuru.
Wewe mimi sijauliza swala kaka, sijui watu wanatokea wapi.
Kuwa sasa. Kisugu.